Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwanza niwashukuru kwa kuitikia wito wetu, mmetupa faraja kubwa, na nyinyi katika industry hii mna dhamana kubwa sana kuiweka juu. Sisi na nyie tumekuwa marafiki miaka nenda rudi, tunashirikiana katika kazi zetu kwenye habari mbalimbali. Nia ni kuifanya tasnia yetu ifike sehemu kila mmoja ajivunie ana mchango kwa msanii mmoja mmoja aliyekuwepo hapa. Mimi naamini kabisa bila nyinyi hatupo sisi. Bila nyinyi, nyinyi mna mchango mkubwa sana kwenye maisha yetu. Maana Watanzania wanataka kujua habari za Ray, wanataka kujua habari za JB, wanataka kujua habari za Anti, wanataka kujua habari za Batuli, wanataka kujua habari za Mlela, Dude, wanataka kujua habari za Chuchu. Wanazipataje na wako Simiyu? Wanazipataje wako Tabora, wako Urambo, wako Nzega? Wanazipata kupitia nyinyi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni washukuruni sana sana. Bila nyinyi hatupo sisi. Na leo mmedhihirisha kwamba mnatupenda kwa hali na mali na mnaipenda sanaa yetu hususan ya Bongo Movie. Hakuna sanaa nyingine kubwa katika history hii kama industry ya filamu. Industry ya filamu ni kubwa mno, kubwa sana duniani kote. Kuanzia kutengeneza documentary, filamu na nini. Yaani filamu ina ushawishi mkubwa. Na hakuna msanii wa filamu anayeweza kuiacha filamu mpaka anazeeka bado ana act. Kwa hiyo ndio utajua tanuri la filamu lilivyokuwa kubwa. Sasa tulisema saa 7 kamili majeshi yataingia. Nadhani mnamuona hapa kuna Dharmendra, pembeni kuna Amrish Puri, kuna mambo matamu tunataka tuyaweke kwenu. Kuna Mamalini kule mwisho kama mnamkumbuka. Tuna mambo matatu na mangine watakuja kuyazungumzia wenzangu, kwa bwana Ray, kwa bwana Dude, JB, wakina Anti watakuja kusema hapa. Mimi nafungua tu njia. Watoto wafanyaje? Wapite. Ndani ya miaka 15 20 hakuna industry kubwa Tanzania kama ya Bongo Movie, ilikuwa juu sana. Na toka huru watu walikuwa wananunua kazi zetu kupitia CD. Dunia kila siku inapozidi ndio dunia inapozidi kufanyaje? Kubadilika. Watu wanabadilika duniani huko. Technology zinazidi kuwa kubwa. Tukatoa kwenye CD tukafanya vizuri sana. Tukapata mastaa wengi Tanzania, Rwanda, Burundi, Kongo, na tulikuwa mpaka kuna watu wanatoka Uingereza wanasema usilete kitu kingine chochote, niletee CD tu za kina Ray na Kanumba, sijui za kina JB. Ilikuwa ni biashara kubwa sana. Lakini kila siku inapozidi kuna mambo mapya yanazidi kubadilika. Tukatoka hapo, ona Mungu alivyokuwa mkubwa. Mungu fundi. Dunia imetubadilisha tena, tunaingia sasa hivi na kuwatangazia Watanzania milioni 60 waliokuwepo ndani ya nchi yetu na Watanzania ambao wanatamani kutuona nje ya nchi yetu ambao ni wengi wa diaspora huko. Hawa Watanzania kila siku wanasema, Ray, mbona kazi zako hatuzioni? Anti vipi? Tunawaambia tunapika ugali. Jamani, ugali umekuiva. Na hii nawaambieni ugali umekuiva. Sasa hivi tunaenda kuonekana kwenye online Swahili Afrix online duniani tunaenda kuonekana. Na tunaonekana kwa kishindo. Movie zetu kama mnavyoziona hapa kwenye hizo banners tumeshaanza, hatubipu. Sasa hivi tena mtu wote tena kwenye CD sio kwenye nini, kama watakuwepo wasanii wadogo wadogo, lakini sisi majemedali nguli. Sasa hivi dunia inatuhitaji online. Do you understand? Do you understand? Maana naona kama it is not reachable. I'm prepared kwamba tunaenda kuonekana online. Kama tunaenda kuonekana online na hawa Swahili Afrix kwa nchi nyingine za wenzetu washafika. Uganda washafika online, Burundi ishafika huko, Kenya sisi tu ndio tulikuwa tunalegalega. Lakini kwa awamu hii ya 5 ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, wawekezaji wa maana wamezidi kujitokeza. Tuchukue nafasi hii kuwashukuru Swahili Afrix pamoja na ndugu yetu ambaye ametusababisha mpaka kufika hapa tulipo, Bwana Ozea. Simama, just hi. Say hi.
Hello, hi.
Lakini vile vile nikasema kabla sijamuita mtaalamu hapa na kabla sijawakaribisha ndugu zangu, nimeambiwa niseme maneno matatu. Lile la kwanza. La pili, Swahili Afrix inategemea kuzinduliwa Mlimani City tarehe 30. Tarehe 30 tutakuwa pale na red carpet ambayo haijawahi kutokea Mlimani yote ile. Haijawahi kutokea yani. Ni kama ile Mamtoni huko. Lakini vile vile tunategemea kuwaleta watu nguli ambao sasa hivi mimi naongea nao sana. Juzi you can call me Will Smith, eh? Yeah. Tunategemea kuwaleta wasanii nguli ambao tayari tumeshafanya nao mazungumzo, wanakuja. Will Smith and
Genevieve.
Will Smith anakuja, Genevieve anakuja pamoja na Sauti Sol. Ndio hiyo hiyo, mtaelewa tu. Kwa hiyo hao wote wanakuja, itakuwa Mlimani City. Lakini vile vile tutaonyesha filamu mpya na tutaonyesha uwezo wa wasanii wetu waliotengeneza kuanzia leo. Siku hiyo JB atazindua filamu yake mpya. Kama mnavyomuona, mjawahi kumuona JB akiwa na kipara. Hiyo filamu amecheza kama mganga mpya, itazinduliwa pale. Ray anacheza kama Taira, amecheza mpya, inazinduliwa pale. Mlela, kwa hiyo tumejipanga. Anti ana filamu yake inaitwa Welcome Back Baba Cookie. Yaani kuna vitu vipo.
Asanteni. Jina langu naitwa Brandina William Chagula, jina ambalo limezoeleka naitwa Johari. Kiukweli mimi naweza nikatoa shukrani zangu nyingi sana kwanza kwa waandishi, kwa sababu mmeweza kuwa pamoja na sisi toka tunaanza hii tasnia mpaka leo tulipofikia, na mimi siwezi kuwa mimi bila nyinyi. Sidhani kama wengi wangejua vingi kuhusu mimi bila nyinyi. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu nyingi sana na tunaomba tuwe bega kwa bega. Ila kingine, watu wengi sana, hata waandishi, hata watu mbalimbali huwa wanapenda sana kusema Johari, sasa hivi umepotea, uonekani au umeacha sanaa. Yaani hilo swala kwa kweli, hilo swali linaniumaga sana kwamba naachaje sanaa? Mimi sanaa ni kazi yangu. Yaani hata nikizeeka nitacheza kama bibi, kwa sababu sanaa haina kustaafu. Jamani, sanaa bado tunafanya na sanaa bado ipo juu kama hivyo. Kilichokuwa kimepotea tu ni kitu kidogo, kwamba sasa hivi kama hivyo teknolojia ilikuwa imebadilika. Kwa hiyo mtu kununua CD, kukaa nyumbani kuangalia ile sijui masaa mawili sijui matatu, mtu mwingine anaona uvivu. Kwa hiyo hata na sisi pia unatengeneza kazi zinaibiwa, zinakuwa mtu amechukua, unaona kwamba hiki kitu unachokifanya kidogo kwamba hakinilipi. Kwa hiyo wawekezaji wakawa hakuna. Lakini kwa sasa hivi inaweza nikasema kwamba Swahili Afrix yani ni kampuni bora kabisa ambayo imetuletea ladha nyingine tofauti. Sasa hivi iwe sehemu yoyote, kwanza kila mtu anaweza akaangalia mwenyewe, kwa sababu kuna mtu mwingine anasema mimi movie siwezi kuangalia sebleni, hii siwezi kuangalia wapi, lakini utakuwa na simu yako, kwa hiyo utaangalia muda wowote. Jamani, kuanzia Watanzania na wadau wote wa sanaa walioko nje ya nchi, popote walipo, jamani, sasa hivi mnatupata vizuri kabisa, tena tuko vizuri kuliko hata zamani.
Natamani Kanumba angekuwepo hapa leo, lakini na imani salamu hizi zitamfikia huko aliko, kwamba kiwanda alichokiacha au kile ambacho amekianzisha leo kinakwenda kuzaa matunda mengine ambayo dunia itaiona, au dunia au Watanzania waliokuwepo nje ya nchi watakiona. Mimi niwape ahadi wa Tanzania au sisi kwa niaba ya wasanii wote kwamba kama ambavyo hapo awali tulishika hisia zao na wakasahau kazi za Wahindi, wa Nigeria na nchi zingine, ndivyo ambavyo nawaahidi au sisi leo tunawaahidi kwamba tunakwenda kuzirudisha zile hisia zao upya ndani ya kiwanda hiki cha Bongo Movie. Bongo Movie ndo kiwanda pekee kikubwa Tanzania nzima, kiwanda pekee chenye wafanyakazi wengi, Watanzania wengi wako kwenye kazi hii, na kazi hii haina kustaafu. Kazi hii ukiwa mtoto utacheza kama mtoto, tunaweza tukamuona historia ya Lulu na wengineo. Ukiwa dada utacheza kama dada, ukiwa mtu mama utacheza kama mama, hali kadhalika mpaka umri unavyokwenda kukutupa mkono, kama ambavyo Naweza tukamwongea pia Mzee Majuto kwamba ameondoka bado akiwa ni mwigizaji. Kwa hii kazi haina kustaafu. Kustaafu ni kufa. Kwa hiyo hakuna kazi kubwa kama hii duniani kote. Naomba tuahidi Watanzania mambo mazuri, na ndugu waandishi wa habari, karibuni sana tarehe 31 pale Mlimani City kwa ajili ya uzinduzi wa kazi zetu. Asanteni sana. Watanzania wote waingie katika mitandao yao na waingie Swahili Flix kwa ajili ya ku download kazi zetu na kazi mpya, tena kazi zenye maadili na maudhui ya Kitanzania. Asanteni sana.